Habari gani mtazamaji wa Master Voice Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ikumbukwe leo ni tarehe 14, kihistoria leo ni siku ya wapendanao duniani. Tumepitapita katika ukurasa wa Godbless Lema wa X zamani Twitter. Godbless Lema ameandika ujumbe kama ufuatavyo kuhusiana na siku ya Valentine Day. Godbless Lema anasema, jana tulikuwa na mazungumzo kuhusu siku ya historia ya Valentine Day. Mke wangu aliniuliza hivi, Godbless Lema, ungependa binti yetu aolewe na mume mwenye tabia kama zako? Nikajibu faster, aolewe na mtu kama Yesu. Akacheka. Bro, acha kukurupuka, Yesu hakuoa. Na kuuliza wewe, mbona jibu rahisi sana? Nikajibu nahitaji marekebisho kidogo na maombi kwa sasa kwanza. Akasema aweke our spirit. Godbless Lema, ikiwa wewe ni baba na hauwezi kurecommend mtoto wako aolewe na mwanaume mwenye tabia kama zako, basi iko shida. Bahati nzuri, wakati stori zinaendelea, Boniai alipiga simu, nikaenda pembeni, nikasema naona kuna simu ya kikao, nikawa nimepita hivi. Nikamwambia Nei, unajua Lissu kanyimwa chakula, huku nikiwa nimekunja uso. Nei, hawa sisi ni sadisti sana. Nikajiongelesha. Okay, sasa na wewe mwanaume mwenzangu nakuuliza kama nilivyoulizwa, je, ungependa binti yako aolewe na jamaa mwenye tabia kama zako? Kama jibu ni hapana, badilika tu, badilike. Unajua sisi wanaume tunapenda sana kulaumu wanawake kwa kuchagua mwanaume asiye sahihi, lakini kamwe hatumlaumu mwanaume aliyeficha utu wake wa kweli na kujifanya mtu mwingine ili ampate mwanamke mwema. Hatari kubwa sana hii. Nawatakia siku njema ya wapendanao. Huo ndio ujumbe wake Godbless Lema katika ukurasa wake wa X zamani Twitter. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na pale kuna comment nyingi zimewekwa.